Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mimi naitwa Beatrice Ngongi, ni muuguzi kiongozi katika idara hii ya huduma za tiba na matunzo. Na kwa hapa Mount Meru leo nina wauguzi takriban wauguzi 8 na madaktari 3 ambao sasa hivi wameshafika. Leo kliniki yetu inahudumia wateja ambao tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa hiyo wamekuja kwa ajili ya kuendelea na huduma kama kawaida. Kwa kawaida wanapofika asubuhi, kitu cha kwanza kabisa wanakaa kama tulivyokaa sisi hapa, watapewa elimu ambayo kwa wiki hiyo ambayo imekuwa shadowed kwa ajili ya kujua kwamba tunazungumzia nini. Kwa mfano kama leo tulikuwa tuna swala zima la kuzungumzia masuala mazima ya disclosure pamoja na adherence ya dawa pamoja na wale akina mama ambao wanaweza kuja kwa ajili ya utaratibu mzima wa kupata adherence counseling ya saratani ya shingo ya kizazi, viashiria vile vya mwanzo. Kwa hiyo elimu hiyo tayari wameshaipata, na leo tulikuwa tuna idadi ya takriban kupata wateja ambao watakuja kwenye kliniki yetu wagonjwa 120. Kwa kawaida huwa tunapata 120 mpaka 150 kutegemea tu na ratiba na tarehe ambazo wao tayari wamepewa appointment ya kuja katika kliniki. Hapa kama tunavyoona, hii ni waiting yetu place, then kuna consultation room tutawatembeza ambazo mtaziona, na hapa kuna triage desk ambayo huwa tunaitumia kwa ajili ya sorting. Kwa mfano labda mgonjwa amefika hapa, tukaona hali yake sio ya kuridhisha kusubiri muda mrefu labda wa kupata elimu na nini. Kwa hiyo tutakachofanya, tutamtoa mteja huyo, tutampeleka moja kwa moja kwa daktari ili kwanza akapate huduma, then ndo atarudi kuendelea na taratibu zingine. Lakini kwa kawaida mteja yule mpya ambaye atakuja, aidha ni mgonjwa ambaye amekuja kwa ajili tu ya kupata huduma kwa mara ya kwanza, ina maana atakuja pengine na karatasi yake ya rufaa. Kwa maana hiyo atakapokuja na karatasi ya rufaa, moja kwa moja tutamchukua mteja huyo, tutampokea. Na sasa hivi tunajua kabisa upimaji wa VVU huwa tunafanya testing verification. Kwa sababu hiyo basi, kama amekuja na rufaa, tutapokea rufaa yake, tutampeleka chumba cha counseling kwa ajili ya kupata verification. Baada ya hapo atarudi kwa ajili ya usajili pamoja na kuendelea na huduma zingine ikiwemo kupata zile huduma za awali, vipimo vya awali na kuingia kwa daktari. Hiyo ndio kama kaplayambo kidogo ka care and treatment.
Naitwa Dr. Edna Joy Munisi, ni CTC coordinator wa hapa Mount Meru. Kwa muda huu nitaomba niwasumbue kidogo, niwanyanyue tuweze kutumia muda kutembelea jengo letu tukaweza kuona huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika vitengo mbalimbali. Karibuni.
Naitwa Dr. Jacqueline Urio, ni daktari wa watoto. Niko pamoja na Sister Mwanaidi ambaye yeye ndo ni mratibu kwa upande wa watoto. Tuna vyumba viwili ambavyo tunahudumia watoto. Tuna chumba hiki hapa ambayo tunakuwa na consultation, kuna madaktari. Kuna chumba hichi hapa ambacho kinatumika kwa ajili ya consultation, lakini kwa wakati ambapo hamna consultation pia tunatumia pia kwa ajili ya watoto kuchezea kwa kipindi na tukiwa na activities zile za Jumamosi ambayo tunaita watoto siku za Jumamosi, pia ndio chumba ambacho tunatumia kwa ajili ya watoto kucheza na kufanyiwa psychosocial assessment. Hizi kliniki kwa ajili ya kuondoa unyanyapaa mara nyingi tunazitumia kwa ajili ya kuhudumia watoto wa aina yote. Kwa hiyo tuna siku za kuwahudumia wagonjwa walioathirika na VVU, lakini huwa pia tuna siku ambazo tunahudumia watoto ambao hawana VVU. Kwa hiyo tunatumia kwa ajili ya shughuli zote. Karibuni ili tuanze kuona chumba cha kwanza. Dr. Musa ni daktari ambaye yuko kwenye mafunzo kwa vitendo kwa muda wa mwaka mmoja na sasa hivi tuko naye kwenye idara ya watoto. Kwa hiyo kwa wiki hii yeye yuko kliniki. Hichi chumba kwa leo tunakitumia kama chumba cha consultation, lakini kukiwa hamna consultation tunatandika mikeka chini, tunakuwa tunawekea watoto vitu vya kuchezea, wanakaa wanacheza wakati wanafanyiwa Psychosocial assessment pamoja pia na kufanyiwa kwa ajili ya kuambiwa haya, kwa ajili ya disclosure.
Tumia tu Kiingereza hicho, hakuna shida.
Kiswahili kidogo kinakuwa kigumu. Disclosure, wakati tunakuwa tunataka kuambia watoto hali zao za maambukizi, hatuanzi kwa kuambia wewe una virusi vya ukimwi, huwa tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo mara nyingi wakiwa wanacheza na nyinyi, tunawafundisha hatua ya kwanza kwamba unajua kinga ya mwili haiko vizuri, kwa hiyo kunakuwa na askari, kuna nini. Kwa hiyo tunaenda hatua, tunaanzia miaka 6, by the time tunamaliza, wakifika miaka 12 hawa vijana wanakuwa tayari wanajua hali yao ya maambukizi.
Ni wazazi wangapi wana disclose information kwa watoto wao kwamba au wanawaletea ninyi ndio mna disclose ile information? Yaani parental wenyewe wana disclose information to their children.
Kwa asilimia kubwa wanatuomba sisi ndio tuwasaidie kudisclose. Tunawapa options. Huwa tunawaambia ni kazi yenu nyie kudisclose kwa watoto, lakini kama unaona ni kitu kigumu sana, basi sisi tunaweza kuwasaidia.
Akichagua
Lakini hata tukiwasaidia, tunataka mzazi awepo pale wakati wa disclosure process.
ile siku ya mwisho, sababu process ni ndefu sana, miaka 6
Yani ile ni process ni ndefu, lakini kuna wengine hawafiki hata hiyo miaka 12. Kuna watoto wako very inquisitive, kwa hiyo wanauliza maswali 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 mpaka mwishoni unakuta umeshalazimika, umesha disclose kabla hata hajafikisha huo umri, na anapokea vizuri tu.
mpaka unalazimika wewe.
Kuchukua mafaili yao ambayo yalikuwa yamekwisha tengwa tayari, na kutoka hapo yanaweza kusambazwa katika vyumba vya madaktari ambapo wateja wataenda na kupatiwa huduma stahiki wanaotakiwa kupata. Na katika chumba hiki pia tunakuwa na kompyuta ambazo zinakuwa na database. Kwa hiyo hata wale ambao wamekwisha onwa kwa madaktari, mafaili yao yanakuja, wanakutana na data officers ambao tunao hapa. Kwa kitengo hiki tuna data officers wawili ambao wanachukua hizo taarifa na kuingiza kwenye database ambazo ndo zinaweza kutumika zaidi kupelekwa NSP na wizarani na kwingine zinapotakikana zinaweza kutumika. Ndio. Kutoka hapa mafaili yanapoingia yanaenda kwenye vyumba vya madaktari ambapo kwa upande wa watu wakubwa tuna vyumba vitatu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuona wateja wetu. Chumba cha kwanza, chumba cha pili na chumba cha tatu.
Data manager, mnafanya analysis au unaingiza?
Tunafanya analysis pia. Ndio.
Alafu mnazitumiaje hizo products unazozipata za analysis?
Hizo analysis ndo inakuwa ni kama mwongozo sasa wa kufanya monitoring ya wagonjwa wetu.
Njoo simama hapa ili wakusikie na wengine wakuone.
Sijakuwa naendelea kufanya kitu. Mmempa assignment.
Ah, mara moja.
Aha. Analysis ambazo tunazifanya kwa data zetu hapa zinasaidia kwa ajili ya kufanya management ya takwimu. Kwa mfano, tukija labda katika upande wa kujua wateja ambao wanahudhuria kliniki, kwenye system yetu inaweza ikatupa wagonjwa ambao hawajahudhuria kliniki aidha kwa mwezi au kwa miezi mitatu. Kwa hiyo tunaweza kupata wateja ambao hawajahudhuria kliniki kwa mwezi ambao tunawatafuta ili wasije wakawa ni lost follow up. Kwa katika system yetu tunaweza tukagenerate hapo ikatupa wateja ambao hawajahudhuria kliniki kwa mwezi. Na uzuri katika kliniki, katika system yetu kuna majina, kuna address, kuna namba za simu. Kwa ile list tunaprint, tunawapa watu wa huduma za nyumbani au CBHS kuanza kuwapigia simu wateja.
Kwenye demographic information mnataja hata anakaa wapi, mtaa gani?
Kila kitu hivi kuna demographic information inatusaidia pia.
Iliwahi kukusaidia hivi ya anakaa wapi? Kwa mfano.
Tunafanya outreach sasa.
Kwa mfano wanatoa huduma za majumbani, kuna ambao wako katika kila kata. Kwa tukijua mteja huyu anakaa labda ni Sekela au ni Sanawari, tunamkabidhi yule mtoa huduma za nyumbani wa kata fulani.
Hujawahi kukuta katika 50 ambao wametoroka hawajaja wito uliopita, sehemu kubwa ni wa mtaa fulani kutokana na data zako kuona
Ndio. Yaani ukuta labda sehemu kubwa wana concentrate sehemu moja.
wanatoka upande fulani.
Sana sana wengi ambao wanakuwa wengi ambao ni watoro unakuta ni wanatokea sehemu za mbali kama Longido, sehemu za ndani ndani kule.
Kwa hiyo iliwahi kukuinform kwamba hii wa mbali ndio watoro.
Ndio wengi ambao unakuta wanatokea sehemu za mbali.
Toa mfano wa namna gani na kuinform unafanya decision na data manager na anakupa chance ufunguke hapo.
Unasema, mrudie swali?
Toa mfano zaidi ya huo wa namna gani analysis hapa yanakusababisha ufanye maamuzi fulani. Kwa mfano hayo maamuzi ya kumbe wa mbali ndio watoro.
Ndio.
Huo ni mfano, najua iko mingi tu. Mfano mwingine.
Sasa kwa mfano kama ndo hawa mbali hivyo, wakishakuwa watoro ndo maana hata watu wakaja na mradi ule wa kutoa huduma za outreach wa kuwafuata majumbani wale ambao ni hard to reach target areas.
Kwa kuna huo mradi wale watu ambao wako mbali kwa wanafuata na kuhudumiwa pia huko mbali. Na pia wanashauriwa kufuata huduma katika sehemu zao za karibu pia. Sababu huduma za CTC wengi watu wa mbali wanatokea sehemu za ndani wanadhania huduma zinapatikana hapa Mount Meru. Kwa hiyo wanashauriwa kwamba hata huko sehemu ambazo unatoka huduma pia zinapatikana.
Unaweza ukapata. Kuna namna hii database inamsaidia daktari kufanya decision at personal level ya mtu, sababu hii ya huyu ni aggregate. Sasa daktari yuko ana manage au ni ile ya kwenye faili tu?
Daktari kama daktari
Daktari anaweza akachora grafu ya mtu wake yuko naye, hebu nimwangalie huyu
Adherence yake.
ana access ya file daktari, kwa sababu daktari hana access ya database muda anapomhudumia mgonjwa. Daktari anapotoa huduma anakuwa na file. Katika ile file kunakuwa na taarifa zote muhimu za mgonjwa ziko ndani ya file yake.
Nafahamu
Lakini taarifa zikishahamia kwenye database tunapata taarifa za ujumla.
ana access.
Daktari hawezi kuja
At individual level huwezi.
Naelewa ni ngazi ya teknolojia iliyofika.
Yeah.
Bosi wetu wa data.
Okay. System yetu ni eLast. Kwamba tumebadilisha sana. Zamani tulikuwa tunatumia Access, sasa hivi tunatumia SQL. Kuna teknolojia ya SQL ambayo ni very robust na secure, kwa sababu hizi data is very sensitive. Ndio maana tukaichange. Tumeichange tangu last year. Na hii system sasa hivi the way ilivyo, hawa hawana haja kama zamani kupeleka karatasi manual. Ana export direct naenda kwenye server siku hizi. Na hata tukiupdate huyu anabonyeza updated ina update hapa. Nitamletea sasa hivi, namletea email address kwamba umetuma data lakini zina shida hii na hii na hii na kitu hichi pamoja na in charge wa hapa unatakiwa niletee taarifa. Ila data clerk sasa hivi ndio wanapata taarifa moja kwa moja. Sasa kitu ambacho tumeanza kufanya so far, kuna platform mpya electronic medical record EMR. Tumefunga Mirembe hospitali na iko well function na tunataka kuscale up kwenye hospitali zote za mikoa.
Kwa hiyo Mirembe daktari anaweza yeye akamanage sasa.
EMR, naomba mvisit pale muangalie, ni electronic kama ya Jiva ya Muhimbili.
Lakini mnaenda taratibu bwana. Hii mwara tumeisoma mimi na wewe mwaka 2007.
Yeah, sawa sawa.
Sasa 2020.
Challenge kubwa ya EMR kitu kimoja kwamba inahitaji investment kubwa sana, na hapa katikati kidogo tulikuwa tumepata mchanganyiko, kwa kuna vitu viwili, kuna Gotomis pamoja na EMR, lakini tumekubaliana sasa hivi wizara kwa pamoja kwamba hospitali za mikoa zote zitatumia electronic medical record ambayo inaitwa Afya Care ambayo tumeinstall Mirembe, na sasa hivi nadhani next week wanamalizia Manyara.
Katika hawa wadau ambao wana interest na mambo ya data, tafuteni mmoja muingize hiyo, daktari aweze kumanage na yeye electronically pale. Inaongeza power. Kwa karatasi anaweza, lakini kuna nguvu unampunguzia.
Yeah, kabisa.
Akitaka kuona graph ya mgonjwa wake au mpaka, lakini hapo
Kwa mantiki hiyo, anachokisema mheshimiwa hapa ni kwamba we need to advance hata kwenye ward rounds,
Yeah, na
hii
kila daktari anakuwa na tablets na wauguzi wanakuwa na tablets.
Exactly.
na kila kitu
Akiclick tu fulani anaangalia information zake, kwa sababu sasa hivi information zinakuwa electronic.
Oh, computer.
Yeye anataka katika level ya patient level, kwamba daktari badala ya kusema anataka labda angalie, ana click hapa, anaangalia liver function test zake zinakuja, anaona okay, ana click jamaa anakuja huko, anakuja, hem nione huyu attendance ya kuja yake.
kabisa. Au ngoja nimuone huyu attendance yake kwa time, anachora graph pap, anamtazama output
Kwa hiyo ina maana at last kwamba electronic system inamsaidia daktari pia kupunguza makaratasi.
excellent. Swali zuri sana, yeah, swali zuri sana.
na kufanya maamuzi.
Tulichokifanya hii system kila wiki hapo, either Jumatatu au Ijumaa wanatakiwa ku export data kwenye macro systems. Kwenye macro system tumetengeneza kuna kitu kinaitwa dashboard.
Hospitali ambayo imesha
Kwa ngazi, ngoja nikusaidie.
Kwamba data hiyo inatumika
Kwa ngazi ya aggregate
Nyingi za private zipo.
yeah.
kuanzia hapa kwenda juu mko
Muhimbili
Ina shida.
safi, hamna shida.
Muhimbili.
Mimi narudi huku nyuma kwenye huduma. Kwa hiyo hapa sasa
Yeah, na
Lakini za private zipo.
hivi decision makers wa ngazi ya hospitali na wilaya umeshawasaidia, lakini decision making ya ngazi ya daktari na mtu wake bado.
yeah. Yeah.
Mimi nadhani ni swala la maamuzi, kwa sababu ile mara unaosema wewe shahidi yangu 2007 tumeanza kuzungumzia hiyo.
Maamuzi sasa. Saba.
Labda tuseme kwa Tanzania kuna hospitali tayari zipo kwenye hiyo digitalized world. Zipo.
Amesema iko Mirembe.
EMR iko Mirembe.
Mirembe tu. Hata Muhimbili hamna.
Mirembe. Muhimbili wana system yao inaitwa Jiva ipo. Lakini system ya serikali ambayo imekuwa approved na serikali ni Mirembe, sasa hivi tumescale up Manyara. Kwa hiyo kuna rollout plan ya mwaka huu, hospitali 26 za mikoa ndio.
Labda in general
Private hospitals nyingi zinazo, right?
Yeah.
like Aga Khan
Wanatumia owner system, yeah.
we are advancing, sababu kama serikali tunaenda step by step.
Yeah.
Kwa mfano hata ukienda kwenye chanjo sasa, information zote ni electronic. Na hata ukimuita hapa mratibu wa chanjo, anamwambia naomba nipate information zako, idadi ya vaccine zilizopo, idadi ya vifaa vyote, akiingia kwenye nani yake anakuonyesha. Lakini sasa advance ambayo tunataka kuingia ni ya personal tablets for
Okay.
Kwa ngazi ya mgonjwa.
users, ambao sasa nayo tutaenda taratibu, kwa sababu we need to
Yeah, sure.
Personal tablet.
procure a lot of tablets.
Yeah, investment yake ni kubwa na nani.
Yeah. Na tunaendelea kununua tablets.
Okay.
Yeah.
Kwani msiweke kwenye
Kwa mfano last year tumenunua tablets zaidi ya elfu
2000 na kitu
Yeah.
Kwenye vaccine.
Sasa hiyo ambayo inatumika inajitosheleza yenyewe ama zinaenda parallel? Yaani kuna utaratibu fulani ambao unafanyika wa maeneo ambako tuliona, ukiacha hizo private, wanakuwa na hii ya electronic, lakini wameiweka tu kwa sababu ya hitaji la wakati, ila kwa hitaji lao wao wanaendelea kucommunicate na kuitumia ile ambayo wameizoea. Sasa hapa zinaenda parallel.
Waliozoea unamaanisha ipi? Ya paper?
Paper.
Tofauti ilikopo kati ya vituo vya CTC na sehemu nyingine, CTC zote mpaka sasa hivi tuna 29 nchi nzima.
Nchi nzima.
Katika hizo vituo 2700 vinatumia hii database electronic system ambao vina contribute 95% ya wagonjwa current on ART. Sasa tukascale up sehemu zenye high volume site kwanza kutumia hii system, alafu baadaye tunataka kuintroduce mobile laptop ambao kuna baadhi ya watu washaanza kutumia kama kwenda kuingiza data.
Baadaye ndio muende kwenye hiyo.
Kuna vituo vya RCH viko mbali sana ambavyo hakuna umeme, wana wagonjwa wachache, kwa hiyo data clerks anazunguka anaenda kukusanya data, alafu hii system yenyewe ina uwezo wa kuvisupport vile vituo kuvitumia, hii inafanya kama attachment, alafu inatuma kwenye
Hivi eti doctor, hawa partners wetu Global Fund, PEPFAR, kwa kiwango gani wanasikiliza priority zetu? Kwa mfano tukisema hii sisi ya data kwenda personal level mgonjwa kwenye era yenu ya personal za wabishi.
Kwa ujumla sasa hivi swala la health information system ni priority. Na katika health system strengthening kwenye Global Fund tuna hicho kipengele cha data, including purchase ya hizi equipment and the computers. Kwa kweli ni priority na tunaenda, nasema, step by step, lakini pia tunaangalia availability ya infrastructure kama umeme, lakini pia na training ya staff. Maanake staff nao wanatakiwa kuwa trained na kuwa change ile attitude. Lakini nilienda Japan last year. Even Japan hawajaacha paper. Despite kwamba wanatumia electronic, wanakwambia no, electronic is electronic. Make sure that you have a backup paper somewhere. Kwa hiyo tunapunguza idadi ya karatasi, lakini we do not omit.
Uziache kabisa. Hiyo iko documented.
Kwa hilo tunalifanya. Kwa hiyo kwa hilo sisi ni priority.
Ndio nilichotaka kujua hicho, kama wanayaacha kabisa ama inakuwa
Mimi nataka kuuliza mambo mawili. Kuna issue hapa ya outreach services, wakati umezungumza kwamba wale wa mbali ndio imeonekana wanashindwa kuja. Sasa nitaka kujua hawa wanaowafuata kule, data zao wanaleta au wakishaanza kule inabaki kule kule? Nitaka kujua. Lakini secondly ni ile ambalo limezungumzwa, tumeshaamua kuingia kwenye digital world. Sasa hoja ya msingi nitaka kujua kama hospitali mna backup kubwa kiasi gani ya umeme in case, kwa sababu kama data zote ziko electronically, umeme wa Tanzania tunaujua sawa sawa. Sasa nataka kujua kama hospitali mna standby generator, na hata kama mna standby generator, kuna wakati hata hiyo generator yenyewe sometimes mafuta hakuna. Sasa nataka kujua inapotokea tatizo kama hilo, what will happen, au limeshawahi kutokea? Lakini la pili na ile la tatu ni changamoto.
La tatu hili.
Tunajua kwa nchi nzima sekta ya afya ina upungufu mkubwa sana wa watumishi. Nitaka kujua kwa hapa na hasa katika kitengo chako cha IT, lakini in general, nani, kwa sababu yuko hapa mtatusaidia, kuna upungufu kiasi gani cha wafanyakazi, whether nurses, whether doctor au hata nyinyi watu wa IT.
Asante. Lakini mafuta huwa yapo ya
Asante mwana.
Na hiyo ya umeme silikuwa zamani.
Tukianza na swala la
Hata sasa hivi hapo unaweza ukakatika.
Zamani.
Zamani ipi bana?
Tukianza na swala la kwanza la client ambao wanahudumiwa outreach kule, waga kuna utaratibu wa kukeep zile record zao.
Yes.
Tulitengeneza karatasi ambayo inafanana na CTC2 kwa ajili ya kujaza zile records. Kwa kama leo weekend hii labda wanahudumiwa client wa Longido au wapi, wahudumu wa afya wanatoka hapa wanarekodi zile rekodi zao kule, ambayo tulitengeneza system inafanana na kadi SPC2. Kwa wanaenda wanajaza zile taarifa, alafu zinakuja huku tunajaza kwenye mafaili, alafu tunaingiza kwenye system. Kwa hiyo
Zinakujaje?
Yeah.
tulitengeneza karatasi, hiyo karatasi ambayo wanaenda nayo kwa sababu ya mafaili walikuwa hayaendi kwa ajili ya kutunza confidentiality.
Hiyo karatasi inakujaje?
Watoa huduma wanaondoka nayo
Watu huduma wanaenda nayo,
Anaileta physical.
sababu wanaondoka na dawa za mteja pia.
wanaileta physically, kwa sababu wanaondoka na dawa na hiyo karatasi ambayo itajaza details za wale client. Kwa wanaenda nayo kule, alafu wanajaza na huduma walizompa wanajaza, alafu baadaye wanakuja wanafeed kwenye files, alafu tunaingiza kwenye system.
Yaani in a nutshell, lazima mtafute system ya kupunguza ile mtu kwenda na kurudi. Longido is too far.
Ani,
Alafu kwa mfano mtu yuko mbali is too far. Kama mnaweza mka establish a satellite, hamna satellite CTCs ambazo unaweza ukajua hii ni karibu, Kwamba information kama mtu ameenda outreach, information zao zinakuwa linked pale, alafu zinakuja huko electronic. Can we do that?
Labda on top of that, chief, hapo hapo client mara nyingi, labda sio jieleze, client mara nyingi akionekana anapatikana labda Longido, wanaanza kumshawishi kuwa kituo cha jirani. Ndio maana tumefanya scale up ya rollout kubwa na scale up ya vituo vingi sasa hivi. Kwa hiyo kuna client wengine, kuna client decision anasema, na challenge kubwa nakuta hospitali za wilaya zote, observation yangu na hospitali za mikoa, unajua mtu akishakuja hapa amezidiwa na ndugu yake huko Arusha mjini, anakuja anatibiwa hapa Odini, alafu anagundulika labda na maambukizi pale pale ndani. Siku ya kufanya discharge wanaondoka bila kuaga CTC. Wakiondoka bila kuaga CTC, ndio baadaye sasa ndio hao wanaanza kuwafuatilia kwamba alikuwa wakienda kule, wengine wanakubali kubaki huko huko, lakini wengine bado wana client decision kwamba kuna outreach services ambazo zipo, wanatoka hapa vituoni wanaenda kutoa huduma kule, wanarudi huko. Lakini kitu cha msingi ni kwa convince wale watu ambao wanatoka Longido aende karibu nia by yeah.
Ushawishi aende karibu na kwake. Na wengi wanakubali au wengi wanakataa?
Wengi wanakataa kwa sababu ile confidentiality. Mfano mtu anaishi hapa, mtu anataka hudumiwe mbali ili watu wa pale wasigundue kwamba ana shida fulani.
Anataka mbali. Kwa bado hiyo sio jibu, jibu alivyosema.
Yeah.
Sawa, ukimaliza kujibu hapa nitauliza. Nilikuwa nataka nijue wakati unamjibu daktari, the verification ya outreach services. Umesema unaenda unawaletea hizo data. Mnapataga muda wa kwenda kuverify?
Kuverify nini?
Verification like
Quality control, quality
Data quality assessment
yeah.
Verification ipo kwa sababu nakwambia tulitengeneza karatasi ambayo kila details ambazo kwenye CTC2 iko kwenye ile karatasi. Kwa hiyo zile important information tulikuwa hatuzimiss. Kwa hiyo zikawa zote zinajazwa kule kwenye ile karatasi. Alafu baadaye ukija ndio tunajazwa kwenye files. Kwa hiyo zile
Na yani what she's asking kwamba umepata taarifa zako, wamekuletea, umeziweka humu.
ndio. Ndio.
Do you get time to go to the facility
A time, yeah.
verification.
and look kwamba hiki walichokuletea ndicho kilichoko kule pia, yani data quality.
Ndio hicho.
Data management, quality assurance, quality control.
Data quality management.
Unakumbuka kuna za ngazi ya hiyo paper, kuna ngazi ya remember that.
Wow, mimi simuulizi.
Hebu sema hapo.
Do they do that?
Yaani ni kitu rahisi tu, hata usiani, just relax.
Kwa hapo tunamwambia peke yake. Kuna wafanyakazi wengi.
Anavyokuambia mheshimiwa. Ni hivi. Hii ni data quality assessment. Unachokwenda kufanya kwa sababu ina method tatu: data verification, system assessment and management na recommendation. Je, wewe wamekuletea data, how do you verify kama leo wamempatia huyu mtu? Je, kuna mechanism yoyote kama sisi tunakujaga kutoka ngazi ya nai tunakujaga hapa kituoni. Je, wewe kama kituo una mechanism yoyote ambayo umepanga hapa kuwatembelea wale watu ambao labda this time anaenda outreach na unaenda labda kufanya some sort of verification ya information ambazo je, ushawahi kufanya hicho kitu?
Mfano
Huyu jamaa ana export data kwenye server ya NACP, alafu akiexport data iko sisi NACP
Habari iko wapi hiyo?
wapi?
Ah, wapi?
National sisi
Wapi?
Dodoma.
Mwanza, Dodoma.
data center sisi ndani zetu
Wapi?
Wapi?
Mkoa gani?
Dar es Salaam data center iko Dar es Salaam. Yeah. Data center iko Dar es Salaam ya serikali.
Ah, hapo sawa.
Akiexport kwenye server yetu ambayo iko data center, inachokifanya inatuma data na inapeleka na backup juu.
Okay.
Kwa hiyo hawa tulikuwa tunaona changamoto, tulishapata hii crisis, tulipata Mkata na kituo cha Mwenge.
Mnaona?
Ilikuwa advantage kwamba hiyo ndio ilitufaa tu learn ghafla ndio tukaenda, lakini kwamba iliharibika kabisa mashine.
Wala.
Ila hawa watu wana data management guideline, wanatakiwa wafanye offsite backup. Lakini mara nyingi unakuta watu sio nature culture ya watu ilivyo, wanakuwa sometimes hawafanyi.
Hawafanyi.
Haya, tukiwa kwenye mjadala tuletee SOP za data management.
Yeah.
Unazo?
Data
Hata CTC ndani ya mwaka uliopita zilikuwa chache. Kwa hiyo tangu tulipozindua ule mwongozo tuliamua ku scale up huduma za CTC. Labda sijajua, nafikiri waambie wabunge tume scale up to what extent.
Yeah, tulipotoka kabla Mheshimiwa Ummy alipotoa tamko kwamba tuongeze idadi ya vituo vya CTC, mpaka sasa tumeongeza vituo 8,050. Ndio vimetimia vituo 6529. Na last week tena tumepata
Haiwezekani.
800.
850,000 alafu fikia 6,000.
no, samahani, 850. Yaani 850 ni ongezeko, ndio vikatimia vituo 6529.
Okay. Sawa.
Na still bado tunapata request ya kama last week request ya Mwanza,
Hivyo vyote ni public na
Hii 850.
public na private.
Okay.
Yeah. Kwa mwaka mmoja.
Okay.
Kwa sababu waliambi yeah.
baadaye kwenye mjadala tupe profile.
Tunafanya uchunguzi wa saratani ya matiti na mlango wa kizazi, na huduma hii ni bure. Tunafanya uchunguzi huu kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Uchunguzi huu tunafanya kwa kutumia acetic acid. Tunaangalia viashiria vya awali ambavyo vinatibika.
Kama
Tunachoangalia ni baka. Tunapo apply ile acetic acid kwenye cervix, tunaangalia reaction ya baka. Kwa hiyo tukikuta ile baka tunalitibu na Tiba tunayofanya hapa ni cryotherapy.
Kwa hiyo kama kuna dalili hizo, kuna baka fulani
Inatokea baka ambalo tunalitibu.
Baka.
Ndio.
Yaani kama scar.
Mpaka ile acetic acid pale.
Okay.
Utaona ile badiliko
Yalivyoongea na huyo mtu
ambalo linatibika, na huduma hiyo client wetu anaipata siku hiyo hiyo.
Linatibika baka ama sasa ndio unatibu tatizo?
Tunatibu ile baka, vile viashiria vya awali ndio tunaita baka.
Sasa swali langu, ukishaona hicho kiashiria kwamba scar imebaki.
Ndio. No, ni cervix.
Swali langu, ukishaona, tusamee, ndio hatujui chochote sisi.
Tunaelewa.
Kwa hiyo umeona hiyo scar na ikakuashiria kwamba hapa kuna dalili.
Ndio. Ndio.
Unachotibu sasa ni wewe umesema unatibu baka.
Ndio.
Mimi kama layman nadhani hapo unakuwa umetibu dalili.
Ndio
Je, unatibu tatizo lenyewe au unatibu hiyo dalili
Tatizo. Hivyo viashiria vya awali ndio vinavyotibika, na vikitibika, na maana nampelekea mtu asipate saratani. Kwa hiyo ndio maana tunafanya uchunguzi wa mapema, ile inakuwa sio saratani,
Mlango wa shingo ya kizazi.
Inakuwa ni
ni dalili Ambazo haijawa
Fanya.
Yes, analiona
Sasa kanisaidia. Ukianza vidonda, ukitibu vidonda, plasmodia huku ndani viwadudu wanakufa.
Ndio.
Ndio.
Ukitibu vidonda.
Eh. Sio
Saratani ni mabadiliko ya seli zile kwa haraka, anagandisha.
Mheshimiwa, Cervix iko kama hivi. Ka mfuko wa kizazi. Sasa hii ndio shingo hii, shingo yake ambayo unapoiona unaiona kama round, alafu unaiona hiyo. Sasa unaangalia hili eneo unakuta yani dalili za awali za kansa zinaanzia hapa. Sasa wanaposema wana visualize and acetic acid,
Wanaiweka wapi hiyo? Hiyo asidi. Kwenye clitoris au?
Naam?
Hawezi.
Pale kwenye mlango wetu wa kizazi.
Ah, hiyo
Tukishapaka within 1 minute tunasoma majibu
Wacha bwana.
Kupitia hapa.
Hapa hapa Kwa kuangalia mwanga wa taa.
Anaangalia.
Alafu hizo dalili ukizitibu, na maana ile riski ya kudevelop umeiondoa.
Nimeiondoa kabisa. Kwa hiyo baada ya mwaka anarudi, na wapo ambao wamerudi, tumewapima tena tumekuta 94. Ya, alafu Ni mwaka huu
Mwaka gani?
Hiyo
Januari 2020.
Ah, okay, sawa.
Hawa HIV positive tulikuwa tumewaskrini 40, alafu HIV negative walikuwa 54. Ndio.
Sasa katika hawa 40 wangapi ukakuta wana hizo scar?
Mimi naomba kujua. Hao 94 ndio hao wamekuwa screened, eh?
Wakuwa screened wakagundulika wana hizo scar.
Hapana, hao hawa
Hii ni denominator umekuta scar.
Katika 94.
Katika 94.
Ah, sawa, nataka katika 40 peke yake na
Tulikuta suspect cancer tulipata wawili.
General.
Yeah, wawili. Alafu wale ambao walikuwa na lesion walikuwa watatu.
Lesion ni nini?
Ambao ndio walikuwa na viashiria vya awali.
Wanataka wajue positive.
Positive.
Wanataka wajue katika hawa negative wangapi au asilimia ngapi, asilimia ngapi walikuwa viashiria vya awali
Wamekutwa wanakutwa na viashiria vya kansa.
Wenye viashiria vya awali kwenye HIV positive tulikuwa nao wawili, HIV negative walikuwa mmoja, suspect cancer mmoja.
Wengi Ambapo katika 40 walikuwa wawili, Katika 54 alikuwa mmoja.
Ndio.
Kirusi ambacho kinaambukizwa, eh? Na kile kirusi ndio kina association kubwa na kansa hasa ya mlango wa kizazi, na ndio maana
Kwa kirusi kinaambukizwa, kinaambukiza.
Kile unaambukizwa, unaweza ukahamishwa.
Kinahamishwa.
Kwa mfano ukiwa mwanaume anatembea na wake wengi, anaweza kakichukua kwa mtu huyu kaenda kwa mtu
Yaani carrier ni mwanaume.
Sasa kile kirusi pale, unaona, ndio kina association kubwa na kansa ya mlango wa kizazi, na ndio maana baada ya kuona kwamba saratani ya mlango wa kizazi inaenda karibu 35% ya wagonjwa wetu hasa akina mama, na duniani ndio inaongoza na Tanzania ndio inaongoza. Ndio maana tukaanzisha utoaji wa chanjo dhidi ya hiki kirusi cha human papilloma virus kwa mabinti wale wa miaka 10, miaka 9 hadi 14, lakini sasa tukaanza na miaka 14.
Lakini inafanya kazi hata kwa wajuu, ila mmelimit tu kwa sababu ya
Inatakiwa uwe hujaanza kufanya hiyo kitu.
Tunaanza tuanze kabla.
Hujaanza.
Sana tumejifunza, tumefahamu, tutauliza ili hata tunayoyafanya yawe yanajenga juu ya hali halisi na kinachoendelea kwa watu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Samahani kwa kuwapotezea muda kidogo na wateja wenu, lakini ilikuwa ni muhimu kwa sababu ni kwa faida ya taifa letu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunakwenda kwenye ukumbi wa halmashauri.
Unyanyasaji wa kijinsia GBV One Stop Center. Tulipata msaada kutoka kwa Kwa kuanzishwa kwa GBV One Stop Center ambapo waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia wanapata nafasi ya kufikiwa na dawati la polisi, dawati la huduma ya afya na ushauri wa kijamii katika kituo kimoja. Ufadhili wa mafunzo kwa wafanyakazi. Mradi huu unafadhili mafunzo kwa wafanyakazi na ni wa huduma za afya wasio na pamoja wahuduma wa afya na wasio wahuduma wa afya ili waweze kutoa huduma. Vifaa tiba na mahitaji kwa ajili ya uchunguzi wa matendo ya kihalifu dhidi ya waathirika wa GBV. Msaada wa sita ni huduma za maabara za wingi wa virusi unafanyika kwa mashine za upimaji wa virusi, viral load, na utendaji mzuri wa mashine. Mradi unasaidia uangalizi wa mashine, wafanyakazi wa maabara PCR na ya hapa Mount Meru kwa ajili ya kuhakikisha ugavi wa huduma za vifaa vya upimaji wa wingi wa virusi na maslahi ya wafanyakazi kama ulipaji wa mishahara na masaa yaliyozidi kwa wataalamu wa maabara na watunza taarifa data clerk. Saba, usafirishaji wa sampuli. Mradi pia unasaidia katika usafirishaji wa sampuli kutoka vituo kwa ajili ya vipimo na kurudisha majibu kutoka hapo Mount Meru maabara na kwenda kwenye kituo husika. Nane, uwezeshaji wa maabara kwenye malipo kwa ajili ya ukaguzi wa kimataifa. Maabara yetu ina ithibati ya kimataifa na iliwezeshwa na EGPAF katika kulipia, kwa sababu kuna kiwango cha pesa tunatakiwa kulipia ili tuweze kupata ithibati. Na kwa sisi tumepata ithibati ya vipimo vingi kuliko hospitali nyingine za mkoa. Tuna SADCAS accreditation, au ndio tumeandika hapo international accreditation. Tumepata msaada wa kulipia yale malipo kutoka EGPAF. Kugharimia gharama za matengenezo ya vifaa vya maabara kila mwaka. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha ilianzishwa mwaka 1915 ikiwa kama kambi ya kutibu majeruhi wa vita kuu ya kwanza ya dunia, na wakati huo ilizinduliwa kuwa hospitali ya mkoa tangu tarehe 26 Novemba 1926 na ilipandishwa hadhi baadaye kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa tarehe 12 Novemba mwaka 2010. Hospitali yetu ina uwezo wa vitanda 500, ila kwa sasa inayo vitanda 379. Hospitali ina idara kuu saba ambazo ni idara ya utawala, dharura na ajali, uzazi, watoto, upasuaji, upasuaji wa mifupa na tiba. Vile vile ina vitengo 15 ambavyo ni pharmacy, maabara, mionzi, macho, masikio, pua na koo, magonjwa ya njia za mkojo, afya ya akili, mazoezi ya viungo, uhasibu, manunuzi, bima ya afya na kitengo cha ubora wa huduma and quality improvement. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha ni hospitali inayohudumia wananchi 1,943,196 ambao wako ndani ya halmashauri saba za mkoa huu. Huduma. Hospitali inahudumia wagonjwa wa nje kati ya 320 mpaka 540 kwa siku. Kati ya wagonjwa hao wa marudio ni 250 mpaka 350, ambapo ukihusisha pamoja na wale wa CTC, na wagonjwa wapya ni kati ya 60 na 120 kwa kila siku. Watoto ni 30 mpaka 50 kwa siku. Wagonjwa wanaolazwa ni kati ya 70 na 120 kwa kila siku. Wanaojifungua ni kati ya 15 mpaka 40, lakini kati ya hao 5 mpaka 15 wanajifungua kwa njia ya upasuaji. Rasilimali watu. Hospitali ina jumla ya wafanyakazi 889, sasa hivi wamepungua kidogo tena, kuna wengine wamestaafu, ambapo kwa hiyo tuna upungufu wa watumishi 192 kulingana na ikama. Madaktari bingwa tuko wako 17, madaktari wa kawaida ni 27, wauguzi 224, na kama ilivyoonyeshwa katika jedwali namba 1 hapa chini. Kati ya hao 488 wako kwenye payroll ya serikali na mmoja ni mwajiriwa kwa mkataba. Idadi ya upungufu ni asilimia 28 ya mahitaji halisi ya hospitali ambayo watumishi tunatakiwa tuwe 681 kama ilivyoonyeshwa hapo chini. Ninaomba nisome ile jedwali mliangalie waheshimiwa wabunge. Upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba umeboreka sana kwa sasa ambapo imefikia asilimia 92. Aidha, zaidi ya asilimia 65 ya makusanyo ya fedha za ndani zinaelekezwa kununulia dawa.
Na vifaa tiba, na pia 50% ya fedha tunazolipwa kutokana na mfuko wa bima zinapelekwa moja kwa moja MSD kwa ajili ya kuchangia kwenye kununulia dawa. Hali hii ya ongezeko la mapato ya kununulia dawa na vifaa tiba imepelekea kuongeza uwezo wa hospitali kununua dawa hizo na vifaa tiba. Ukusanyaji wa mapato. Katika mwaka wa fedha 2019 na 2020 hospitali iliweka malengo ya kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 895 770,269. Aidha, kwa kipindi cha Julai 2019 hadi Disemba 2019 ambayo ni kama nusu ya mwaka, makusanyo yalikuwa shilingi bilioni 1 milioni 821 471 na 758 na senti 61 ambayo ni asilimia 63 ya makadirio ya makusanyo ya mwaka mzima. Mheshimiwa Bunge, makadirio ya makusanyo ya 2019 ni ongezeko la asilimia 27 ukilinganisha na makusanyo ya shilingi bilioni 2 milioni 266 954 na elfu thelathini na shilingi 30 na senti 81 iliyokusanywa mwaka 2018-19. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2020 na 2021 hospitali ya rufaa ya mkoa inategemea kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 673 292 na 529. Kuongezeka kwa lengo hili la makusanyo kwa mwaka 2021 kunatazamiwa kutokana na uboreshaji uliofanyika katika mifumo ya ukusanyaji wa maduhuli, lakini pia umefanyika uboreshaji mkubwa wa eneo la kutolea huduma ambapo miundombinu ya huduma imeboreshwa ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa huduma zaidi za kibingwa na ni matarajio yetu kuwa uboreshaji huu utachangia wateja kushawishika kuja katika hospitali ya Mount Meru kupata huduma za kibingwa ambapo awali walikuwa wanazipata hospitali zingine. Huduma za tiba na matunzo kwa waishio na virusi vya ukimwi. Huduma za matibabu na matunzo kwa waishio na virusi vya ukimwi zilianza Disemba 2004 ikiwa na jumla ya wateja 4 tu. Mheshimiwa Bunge, hapa sentensi inayofuata imeondoka, ni inaendelea kwenye erata na inatakiwa isomeke. Hadi sasa kliniki hii ina jumla ya wateja walioandikishwa 6,060. Hii 6,060.
660.
Na hii inajumuisha waliohama, waliopotea, waliofariki, na hii chanzo cha habari hii ni kutoka Bunge.
Ngoja kidogo, Nyamere.
Kuna sehemu ilikuwa imeandikwa hapa taarifa ya tiba na matunzo. Naomba tuendelee kusoma kwenye erata hiyo taarifa hiyo, paragraph itaondoka. Tutasoma hali halisi ya maambukizi ya VVU na ukimwi katika hospitali ya mkoa Mount Meru.
Hiyo iko kwenye rata hiyo.
Kwa mujibu wa utafiti wa hali ya maambukizi ya VVU nchini Tanzania, kiwango cha maambukizi ya VVU katika mkoa wa Arusha kimeshuka kutoka asilimia 5.3 mwaka 2003 mpaka 2004 hadi kufikia asilimia 1.9 mwaka 2016 na 17. Kliniki ya tiba na matunzo ya hospitali ya mkoa wa Arusha imetekeleza malengo ya 93 katika kufikia mafanikio ifikapo 2020 katika mapambano dhidi ya VVU na ukimwi. Moja, lengo la 90 ya kwanza, asilimia 90 ya watu wanaoishi na VVU wawe wamejua hali zao na maambukizi ya VVU mpaka kufika Disemba 2019, takriban watu 2103 wakiwemo wanawake 718, wanaume 718 na wanawake 1383 kati ya wananchi 2268 wanaokadiriwa kuishi na VVU walikuwa wamepimwa na kufahamu hali zao za maambukizi ya VVU. Hii ni sawa na asilimia 92.7 ya lengo la 90 ya kwanza, hivyo kuvuka lengo la 90 ya kwanza. Aidha, huduma ya upimaji wa VVU virusi vya ukimwi unafanyika katika vitengo vyote hospitali kupitia mikakati maalum kwa kutumia dodoso la uchunguzi wa upimaji wa HIV, yani optimization testing. Upimaji wa VVU unafanyika kwa kuwashirikia ngono index testing kwenye vituo vya kutolea huduma za afya na kwenye ngazi ya jamii. Lengo la 90 ya pili, asilimia 90 ya watu waliopimwa na kutambua hali zao za VVU waunganishwe kwenye huduma za waanzilishi wa ARV. Hadi kufikia mwezi Disemba 2019, kati ya watu 2103 Walitambua hali zao za VVU na watu 2083 sawa na asilimia 99 walianzishiwa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yaani ARV, hivyo kuvuka lengo la 90 ya pili kama jedwali linavyoonyesha hapo chini. Kwenye jedwali tunaonyesha makundi ya umri na jinsia na idadi ya watu. Naomba kwa sababu ya ambapo ni kuhakikisha kuwa asilimia 90 ya wanaotumia ARV wamefanikiwa kupunguza wingi wa VVU mwilini kwa kufubaza VVU. Katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2009, takwimu zinaonyesha kwamba watu 1506, kati yao 1208 sawa na asilimia 80.2 wamefanikiwa kupunguza wingi wa VVU mwilini. Watu hawa watapunguza uwezekano wa kuambukiza VVU wenzao na wajawazito wanaoishi na VVU kwenda kwa watoto. Ila ikumbukwe kwamba hali hii si ya kudumu iwapo hawatazingatia matumizi ya dawa. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee na ukurasa wa 4, huduma za tiba na matunzo zitolewazo. Kitengo hiki kinatoa huduma kwa wateja waliogundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ndani ya hospitali na nje ya hospitali. Huduma zitolewazo ni pamoja na zifuatazo: Moja, kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, PMTCT. Kliniki ya watoto wa umri wa chini ya mwaka mmoja hadi miaka 19. Kuna klabu inaitwa Ariel ambayo ni na watoto kati ya mwaka mmoja chini ya mwaka hadi miaka 9. Klabu ya vijana Balehe miaka 10 hadi 19. Klabu ya vijana wa rika miaka 20 hadi 24 na utambuzi wa mapema kwa watoto. Kliniki ya watu wazima ambao tunachukulia miaka 21 na kuendelea. Kuna kliniki ya shinikizo la damu kati pale pale kwenye lile jengo ambalo mmetoka. Kuna kliniki ya kisukari, kliniki ya watoto wenye mtindio wa ubongo, uzazi wa mpango, ushauri wa ufuatiliaji makini wa huduma, huduma za pamoja ya TB na HIV, uchunguzi wa matibabu ya magonjwa ya zinaa, uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, msaada wa kisaikolojia na kijamii kwa watoto, vijana na watu wazima. Kabla ya kuanzishwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, mteja lazima ahakikiwe au testing verification, na iwapo atagundulika ana maambukizi ya VVU asajili. Usajili utaendelea na vipimo vya awali vitafuata ambavyo ni wingi wa damu, upimaji wa kinga za mwili CD4 count, upimaji wa magonjwa ya figo na ini, uchunguzi wa kifua kikuu kwa njia ya mionzi na makohozi na uchunguzi wa magonjwa ya ngono na ujauzito. Uanzishaji wa dawa kupunguza makali ya virusi vya ukimwi huendelea ndani ya siku 7. Baada ya miezi 6 toka mteja kuanzishwa dawa, atalazimika kupimwa wingi wa virusi vya ukimwi na kuainisha ambavyo ni HIV viral load. Dondoo za rufaa au referral system. Katika utoaji wa huduma na rufaa kwa kushirikiana na wadau wa afya ndani ya mkoa, rufaa hizo hufanyika kama ifuatavyo. Kwanza, kwa watoto wenye maambukizi ya VVU na waishio kwenye mazingira magumu huunganishwa na mdau ambaye kwa sasa anaitwa USAID Kizazi Kipya, ambaye huwapitia kupitia kwa wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii. Huduma tofauti hutolewa, kwa mfano mavazi, malezi, chakula, kusaidia wale watoto ambao wanaishi na ukimwi, shule kuwalipia elimu na ujasiriamali kwa wale ambao ni wakubwa. Kwa wateja wanaokuwa na rufaa zao hupelekwa na kufuatiliwa, hupokelewa kufuata mwongozo wa serikali. Wateja walionyanyaswa kijinsia, tuna kitengo cha GBV, wao wanapewa rufaa kwenda One Stop Center katika kituo hicho kupata baada ya kutibiwa kupata huduma zingine za kiaskari, za kisheria na kimatibabu. Timu ya kliniki ya tiba na matunzo. Wataalamu wanaofanya kazi katika kitengo hiki hususan madaktari huwa wanafanya kazi na maeneo mengine ya hospitali, kwa mfano wagonjwa wa ndani na watoto. Hivyo upo uhitaji wa madaktari wa nyongeza ambao watafanya kazi kwa muda kwenye kitengo hicho. Siku za kliniki huduma hutolewa kwa wastani wa wateja kati ya 100 mpaka 150. Mgawanyiko wa watumishi katika kliniki ni kama ilivyoonyeshwa hapo chini katika jedwali hili. Tutaona sehemu ambayo inajitosheleza kwa sasa ni pale kwa data clerk peke yake, lakini sehemu zingine wapo pungufu na mapungufu, kwa ujumla wao ni 13. Ufadhili wa wadau wa Boresha Afya ambao wako chini ya IFAD.
Kituo kinafadhiliwa na EGPAF tangu mwaka 2013. Maeneo ya wafadhili: moja, jengo la huduma. Ile jengo ambalo tunatolea huduma CTC lilijengwa kwa msaada wa EGPAF. Msaada katika huduma za VVU na HIV kama vile usimamizi shirikishi, vifaa vya maabara, elekezi, ngazi na za ajira kwa wafanya.
Katika kuwezesha utaratibu mzuri wa shughuli za afua za ukimwi wakiwemo USAID Boresha Afya, Kizazi Kipya, Afya Afrika, Ima Tulonge Afya. Uwepo wa klabu za watoto na vijana balehe kwa hospitali yetu ya wilaya ya Utrumeti na Seliani wanaopata huduma za tiba na matunzo pamoja na elimu maalum ya makuzi na ujana rika. Uwepo wa vikundi vya kina mama wajawazito wanaonyonyesha kuishi na maambukizi ya VVU, Mother Support Groups. Uwepo wa mashine ya GeneXpert katika hospitali ya wilaya imerahisisha upimaji na kuibua wagonjwa wengi wa kifua kikuu. Changamoto: ukosefu wa x-ray mashine katika hospitali yetu, kuboresha huduma ya utoaji huduma zaidi za upimaji wa matatizo mbalimbali ya kifua kikuu na mifupa, utoro wa dawa kwa baadhi ya wateja wanaotumia dawa za kufubaza VVU, hali ya unyanyapaa kwa baadhi ya jamii tunazohudumia na tunaohudumia juu ya VVU na ukimwi. Utatuzi wa changamoto: ujenzi wa jengo la x-ray kwenye hospitali yetu tumeweka kwenye bajeti ya mwaka 2020 2021, kuwatumia watoa huduma za majumbani hususani wa VVU wenzao kuwafuatilia na kurudisha kwenye tiba matunzo. Mbinu hii imeonekana kuwa na mafanikio mazuri. Utoaji wa elimu ya VVU na ukimwi kwa njia mbalimbali katika jamii ikiwemo redio, mikutano mbalimbali ya wananchi ili kupunguza hali ya unyanyapaa, kuhimiza akina baba kuwasindikiza wenzi wao wanapohudhuria kliniki za mama, baba na mtoto. Hii kupunguza imani potofu kwa akina baba kupewa elimu sahihi pamoja na wenzi wao kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante, asante daktari. Haya, hii mnaona.
Sijaelewa kwa nini mlikuwa mnakataa zile takwimu walizotoa za asilimia 63, kwa sababu nilivyoelewa mimi kwamba wagonjwa ambao wamekutwa na maambukizi ni watu 662 and out of them wanaume ni 246, wanawake 416. Yani 416 over 662 ni 63. Kwa hiyo mimi naona ni sawa na wanaume ukichukua ile 246 over 600 times hiyo 100 ni 37% ambayo ukitotalize ni 100%. Sasa sijajua kwa nini pamekuwa na mjadala.
Haya, kumbe shida iko kubwa kweli kumbe.
Sababu Tuambie shida iko wapi?
Shida iko mpaka bungeni. Haya, ni hivi. Nitalijibu kwa ujumla. Observation ya jumla. TACAIDS na NASIP. Tulikuwa tunaisema, tumeisema jana mkurugenzi na juzi. Lakini sasa tuongeze gravity ya kusema. Ili tatizo la uchambuzi wa takwimu ni very serious. Tena very clear unaliona kuna uafadhali kwenye vituo vya afya kuliko kwenye halmashauri. Mtakumbuka tulikuwa Kinondoni mwaka jana. Tulikwenda kwenye halmashauri kama hivi, tukaenda kwenye kituo kinaitwa Tandale. Kwenye halmashauri I see ni horrible. Yaani hajui kabisa hata anasema nini. Mnakumbuka, si ndio? Kwenye kituo cha Tandale ndio sawa kuna shida, lakini unaona walau anaelewa tunaongea nini. Hata hapa very clear. Huyu wa hospitali huyu unamuona kabisa kwamba anahitaji improvement. Na ni ugonjwa wa jumla. Sio kwake tu. Lakini walau unamuona anajua anasema nini. Lakini kwenye halmashauri, daktari, simaanishi kukuumiza, lakini ndio hali halisi. Yaani unaona hata hawaelewi wanasema kabisa, yaani hawajui wanasema nini. Kwa mfano 41,000 ndio watu waliopimwa, si ndio? Kwanza kutuambia domain. Mlikuwa mnalenga wangapi? Kwa hiyo 90 ya kwanza huwezi kuipima kwa sababu hujui denominator. Hilo la kwanza. Lakini tuiache kwanza hiyo, twende level ya pili. Katika 41,000 mchanganuo wao wanaume ni 16,340, wanawake ni 25,190. Sawa. Miongoni mwa hao wote waliopimwa na mchanganuo wao waliokutwa na maambukizi ni 662. Distribution ya gender katika waliokutwa na maambukizi distribution ya gender ndio wanawake ni 63%, wanaume ni 37%. Lakini hali ya maambukizi miongoni mwa wanawake na miongoni mwa wanaume ni habari tofauti. Unaipata kutoka 416, denominator yako ni 25,000. Sawa? Kwa hiyo maambukizi sio 63% kwa wanawake. Kwanza na kuhakikishia ingekuwa hivyo dunia nzima ingekuwa hapa. Kwa Kwa sababu highest prevalence kwenye dunia hii sasa hivi nafikiri ni South Africa, kama sikosei, asilimia 14, sio saba, 14, 15, 15, na waliwahi kufika 30 wale, na dunia nzima ilikwenda kule. Sasa kama dunia nzima ilikwenda kule kwa 30, 63 dunia na mbingu vyote vingekuwa Arusha. Kwa hiyo ukiona tu mtu ana present 63 kwa policy makers na I strike, kuna very serious message kwenye matumizi ya very serious. Yaani sio ndogo, ni na hii kama bunge kwa kweli tunaibeba kwa uzito mkubwa mno this time. Yaani tunataka wizara hizi tatu mbili zinazohusika tatu kabisa kabisa kabisa. This thing is very serious. Na huyu ni mganga mkuu wa wilaya ndiye anatutuzia. Aishi, sitaki kukuumiza wewe na address nchi taifa kupitia wewe. Kwa hiyo usinichukulie hivyo.
Kwanza tumepokea maelekezo, mimi pamoja na wenzangu, mganga mkuu wa mkoa, wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI, TACAIDS, MSD na wote. Maelekezo ya kamati ya Bunge tukayafanyie kazi, na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi tu tumeshaanza, tangu ulipoanza tumeshaanza kutengeneza ile format ili kuweza kuwa guide halmashauri katika uandaaji wa taarifa ambazo wamekuwa wakiziwasilisha. Ni jukumu letu kama serikali, wala sio jukumu la NGOs, wala sio wadau wale wanakusupport tu. Kwa hiyo
Ya Arusha na watendaji wamejipanga kweli kweli. Kwa hivyo mimi kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru tu kwa ujio wenu na kuwapongeza kwa kazi kubwa sana mnayoifanya. Kusema kweli, kama sio kamati hizi ama kama sio bunge, basi hata haya maendeleo tusingefikia hapa tulipo leo, kwa sababu zile checks and balances mnazozifanya kusema kweli ni muhimu sana. Kama si hivi tungekuwa tunajiendea na kujifanyia mambo tunavyotaka, tungefika katika hali mbaya sana. Kwa hivyo nawapongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivi mimi nitoe shukrani zangu za dhati. Dada yangu hapa alisema na kijana wangu, ni kweli. Dada Susan Limo alikuwa ni kiongozi wangu chuo kikuu Dar es Salaam pale. Kwa hivyo napenda nikupongeze nawe na mtu mahiri na shujaa kabisa katika utendaji wa kazi. Lakini pia yuko Comrade Doctor pale Abdul Lameck Nchemba, tumekuwa naye pamoja naye katika harakati zetu za kimaisha. Kwa hivyo nikupongeze na kamati yako na
Harakati zipi mbona useme?
lakini hata dada Semguruka hapa naye tunafahamiana nje ya bunge pia. Kwa hivyo nakupongeza kwamba una watu wazito na mahiri kabisa katika utendaji wao. Na mbunge wetu wa mjini hapa DC namshukuru, naye ni mtu mahiri kabisa katika kunyoosha mambo na kusaidia kufanya kazi.
Amina Mollel
Lakini si hivyo tu, lakini leo nimeongeza wigo hata kukufahamu na wewe mwenyekiti wa kamati hii tukufu kabisa ya bunge. Kwa hivyo naongeza na mimi kwenye kitabu changu kwamba nafahamiana hata dada yangu Makiwabi pale naye katika harakati za nje ya bunge tulikuwa Kwa hivyo naomba niwapongeze kamati nzima kwa kazi yenu kubwa na tukufu mnayoifanya, na Mungu awatie moyo na Mwenyezi Mungu awaangalie kwenye macho makubwa, macho yake mazuri, awapandishe vyeo na moyo watu wengine ambao mtafahamika kitaifa na kimataifa.
za maisha.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.